Jinsi nilivyokuambia kwamba nitakuwepo na mashabiki mbalimbali, aidha wa Simba ama wa Yanga. Sasa nataka usikie maoni yao wao katika timu zao ama usajili wao, walifanya kitu gani ambacho kilichokuwa kikubwa mpaka leo hii kimeleta matumaini kwao ama tija. Kaa hapo hapo ulipo, usipoteze muda wako bure ili upate kusikia kitu gani. Habari yako ndugu yangu?
Salama, habari si.
Safi. Mimi naitwa Abi Mastori, au sio bwana? Je, wewe mwenzangu unaitwa nani?
Alidi Mkolezo.
Alidi Mkolezo. Mashabiki wanataka kusikia wewe kwanza ni shabiki wa timu gani?
Mi shabiki wa Da Young Africans Mwananchi.
Sawa sawa. Sasa kuna shutuma ambazo mashabiki wa Simba wanasema amemwajiri mtu ama mlimsajili mtu ambaye yeye kama yeye alianza kucheza mapiano kabla bado hakucheza mpira kabisa. Je, wewe unasemaje juu ya hili?
Sasa sisi kumsajili Skudu, wao mbona wamemsajili Kibonge Makonde?
Si tatizo, lakini bado wanajiuliza sasa hivi yuko wapi? Mama, mbona amecheza mechi moja tu sasa hivi hayupo?
Skudu kaumia mazoezini.
Mbona kuna tetesi zile za nyuma kabisa wanasema kwamba Skudu sasa hivi inasemekana yuko South Africa.
Hamna. Kama wana uthibitisho utoe, lakini Skudu kaumia mazoezini ya Victown na taarifa rasmi kwenye application ya klabu imetoka.
Haya, sawa. Je, wewe kama wewe unaonaje pale katika usajili wenu wa timu yenu ya Yanga?
Sisi tuko vizuri, japo tu tuna mapungufu katika sehemu ya mashambulizi, yani attacking forward kule mbele bado namba 9 kamili. Mzize hajawa na performance nzuri ambayo kama striker aliyopita Mayele aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tuna changamoto moja tu ya kwenye striker mmaliziaji maalum, lakini kuanzia nyuma defensive line kwenye umiliki wa mpira timu iko vizuri. Nadhani hata unaweza ukaona wewe mwenyewe mechi ya mwisho tulikuwa tumecheza au hata ya juzi hapa tuliocheza, umeona tumedominate mpira vizuri, tumetawala mpira vizuri, mpira umechezwa vizuri, pasi nyingi kama Barcelona, sijui umeelewa vizuri. Tunamiliki mali, hatubutui kama wenzetu, ukipigwa mpira umeondoka kule, mali inawekwa. Umemwona yao yao vitu alivyokuwa anavifanya, vitu vile anafanya Ronaldinho ujue, lakini vinafanywa Bongo, sijui umeelewa vizuri.
Tetesi ambazo za haraka haraka wanasema nyinyi hamna forward mzuri pale Yanga. Watu wengi sasa hivi wanamkumbuka Mayele. Je, wewe unasemaje juu ya hili?
Mayele kwa sasa hivi, kwa sababu kwanza unajua kila kitu kina muda. Hakuna kitu kizuri kama ukikubali kuupa muda nafasi, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo Mayele kaondoka hivi karibuni kwenye klabu, ina maana lazima tuyumbe, sijui umeelewa vizuri, kwa sababu ukizingatia priority namba moja ya striker katika klabu ya Yanga alikuwa ni Mayele. Mzize alikuwepo sawa, lakini alikuwa anatumika kama mbadala, sijui umeelewa vizuri, au labda tukihitaji kuongeza nguvu ya ushambulizi zaidi, lakini striker namba moja alikuwa Mayele. Na hata ukiangalia msimu uliokuwa umeisha aliongoza kwa idadi ya magoli ni Mayele. Ndio mfungaji.
Sasa wewe ukipewa nafasi Yanga, yani umshauri kocha, utamshauri kitu gani kocha?
Mimi siwezi kumpa lawama kocha kwa sababu mpaka sasa hivi hatujacheza mechi yoyote ya ligi, sijui umeelewa vizuri. Tuna mechi ya kimataifa tumecheza na tumeshinda goli 2, sijui umeelewa vizuri. Ehe. Labda tu kama itatokea huko mbele italazimika, basi tutaangalia.
Sawa. Tumalizie neno la mwisho. Unawaambia nini majirani zako? Ama Simba ndo tayari washakuchapa kule katika ngao. Sasa je, wewe unawaambia nini? Kile kichapo kiukweli akili zako zilikuwa sawa ama la?
Kwanza kauli ya kusema Simba wamenichapa hiyo ndio. Mimi Simba hawajanifunga. Kwani ubao umesomaje mwishoni?
Anasema ngao.
Ngao ndo nini?
Hujachapwa wewe?
Mimi Simba hawajanifunga.
Hujatolewa kwenye penalti?
Mimi sijafungwa.
Mzee mzima.
Mimi Simba hawajanifunga.
Ongea.
Simba wameshinda. Mimi hawajanifunga Simba. Mara mwisho kunifunga Simba lini?
Naona kama hujasema vizuri hapa.
Mimi Simba hawajanifunga. Penalty.
Ngoja nimuite mtu wa Simba. Jamani, shabiki wa Simba yuko wapi hapa? Yuko wapi? Yuko wapi huyu eh? Sawa sawa. Habari yako bwana?
Safi tu.
Huyu bwana anasema wewe hujamtandika katika ile ngao ya jamii.
Hiyo ndo kaida yao. Yaani hiyo ndo kaida yao. Kukataa, hiyo ndo kaida yao. Sababu sisi tunacheza uwanjani, magoli yanaonekana, wao wakikataa ndo kaida yao.
Mbona wanasema kwamba kama vile mlibebwa siku ile?
Tubebe nani? Nani tubebe sisi?
Wengine wanasema labda ndugu zetu wale.
Hamna kitu kama hicho.
Muamala hujasoma kwenye Voda ama M-Pesa.
Hilo swala lingine. Sisi tunaongea uwanjani pale.
Sawa, jirani yako nataka kumshauri nini ama wewe mwenyewe unaonaje katika timu yako? Wewe mwenyewe unaonaje usajili wake kwamba ni mzuri ama vipi?
Usajili wake kwa kiwango chake ni sawa sawa. Sababu ni kiwango chake. Ndio maana sisi tupo tofauti na wao. Si sasa hivi tumetulia nyumbani, wao sasa hivi wanacheza. Viwango vipo tofauti. Kwa hiyo wao kwa kiwango chao na usajili wao ni sawa sawa.
Na kiwango chetu sisi tofauti na wao. Kwa hiyo lazima aseme hajafungwa, atasema yeye kasajili vizuri. Yao yao mchezaji wa kawaida sana. Yao yao hawezi kuingia kwa Shomari Kapombe. Ile ni hatari baba.
Bwana, wananiita Abi Mastori katika 1 na 2 na 3 tunakanyagia kama hivyo. Ingia YouTube pale, hebu subscribe, share na mimi, comment na mimi. Mimi wananiita Abi Mastori, bado tunaendelea naye huyu mshabiki wa Simba. Kuna swali la uzushi nataka niendelee kumuuliza pale. Hebu je, unaona ni sahihi kocha kwa siku ile ile ya kombe lile kumweka John Bocco akati wachezaji wazuri walikuwepo?
Wachezaji wote wa Simba ni wazuri. Kocha ni matakwa yake kuchagua tu. Yaani sasa hivi mnaamua tuchague silaha gani uiweke uwanjani. Kwa hiyo yote ni silaha zote za
Mbona wengine wanasema kama vile kocha hajamuelewa?
Simba sababu kaida yao wanataka magoli mengi. Wakiingia uwanjani wafunge magoli, wafunge magoli. Kwa hiyo ndio kaida yao. Unaona kama mzee John Bocco kama anachelewesha, wao wanataka vijana kama wakae uwanjani. Lakini wote wachezaji wote ni wa Simba. Wote wachezaji wazuri.
Hebu nipangie listi yako wewe sasa hivi ndo kama unaenda kucheza kule klabu bingwa kabisa unaona ni bora. Hebu nitajie listi yako.
Kwani Kiboko si yupo yule? Anataka penalti tatu za Yanga. Yule anakaa golini.
Mbona unaleta matusi sasa?
Hiyo ndio kweli unasema hivyo bwana.
Sasa kiboko wa nani sasa?
Wa Yanga.
Jirani yako anakusikia hapa.
Toka walipoanza kucheza.
Jirani yako anakusikia hapa.
Wacha nisikie.
Bwana unasemaje kiboko huyo?
Toka walipoanza kucheza.
Kiboko huyo kweli unasemaje?
Kudaka penalti kwa kutoka nje ya mstari atakuwa kweli kiboko. Kama kutoka nje ya mstari, alafu marefa wanne wamesimama wanamwangalia na anatoka wanakausha. Je, rushwa mbaya.
Bwana, je, unakubaliana naye maneno?
Au malalamiko tu hayo. Au malalamiko. Washafungwa basi. Au sisi tumefunga goli 5, wakalalamika sio goli 5, goli za mchunga. Kwa sisi tukawashangaa hao. Hiyo ndio kaida yao kulalamika.
Ndio kawaida yao.
Kaida yao.
Sawa sawa. Mimi nadhani nimalize hivi, ngoja niwatafute watu wengine katika kitaa hichi hichi. Au ngoja kwanza, una swali la mwisho lolote kutaka kuambia watu wa Yanga?
Mimi ushauri wangu niko na washauri. Kwanza kabisa wahangaike na mafuadi, watafute fuadi waweke. Mwisho wa siku malalamiko yatakuwa mengi.
Kwa hiyo pengo la Mayele lipo?
Wewe unaonaje pale?
Nikuulize wewe, unaonaje?
Ama fuadi pale kumpata Mayele. Mayele mpaka leo ameondoka kwenye nchi hii, hajafunga magoli nani kuchukua mfungaji bora. Hajakuwa mfungaji bora Mayele.
Mbona kidogo kama unanitisha? Haya maneno anasema huyu bwana kweli?
Kwani msimu wa mwisho mfungaji bora wa ligi alikuwa nani?
Mimi sijaelewa, ndo mjibu ndugu yako.
Shirikisho linalosimamia mpira ndo namjibu shirikisho linalosimamia mpira kwa mamlaka waliopewa na katiba ya sheria ya Tanzania wamemtangaza Fiston Kalala Mayele mfungaji bora wa ligi kuu msimu wa 2022-23.
Wewe mjibu, nenda moja kwa moja mjibu.
Sasa nitajie yeye wa kwake kama naye anitajie hapa sasa.
Mimi ninavyojua MVP alikupo Saido na yeye ndio mfungaji bora. Kila kitu tushamaliza.
I say, huu ni mzozo ambapo hatutaweza kupata majibu yetu, au sio bwana? Kaa hapo hapo ulipo na usiendelee kufanya kitu kingine chochote, aendelea kunitazama mimi ili upate kujua nini hatima yake. Hichi ni kipindi kinaitwa Maoni ya Mashabiki na bado tuko maeneo ya Keko kwa marafiki zangu ama wauni ama makontawa wa hapa Keko. Niko Kilimanjaro, subiri upate kuwaona watu tofauti tofauti. Chao.